Karibu sana kwenye chaneli yetu kama ndo mara ya kwanza. Leo nataka tujifundishe namna ya kufanya retouching ya kawaida, normal retouching ambayo kila mtu anapaswa kuijua, uwe videographer, uwe photographer, uwe graphics design, hii retouching ni lazima uijue, yaani sio hiari, ni lazima uijue. Unaweza ukawa unazijua retouching zote nyingi, labda una action unazo unatumia, lakini ni lazima hii retouching uifahamu, kwa sababu hii ndio retouching kubwa sana. Yaani kwamba nikizungumzia kubwa, ina maana kila mtu ambaye anahusiana na masuala ya Adobe Photoshop basi anaifahamu hii retouch. Kwa kama wewe hauijui, umeshazoea kutumia action ama umezoea kutumia njia nyingine, lakini hii hauifahamu, basi kaa na mimi uweze kuifahamu. Ni nyepesi, alafu pia ni nzuri na ina matokeo mazuri. Hii ni retouch ambayo dunia nzima wanaitumia. So kama wewe hauitumii, basi unapaswa uifahamu leo. Kwa twende hatua kwa hatua nikuoneshe namna gani unavyoweza kufanya hiyo retouching. So kitu cha kwanza, picha yangu kama hivi unavyoiona nimeiweka hapa, ndio nataka nianze kuifanyia hiyo retouching. So twende hatua kwa hatua ili mradi tufahamu njia zake mpaka kuifikia hiyo step. Tusiwe na haraka, na kama ndo kwanza umefika, basi hakikisha umesubscribe, umeshare na umetoa comment yako ili mradi pia nipate nguvu ya kuendelea kufanya tutorial nyingine. Kwa kama una swali unaweza kuuliza, lakini ulike ili mradi uletewe video nyingine kama hizi na ushare kwa marafiki pia ambao unahisi watakuwa na muhimu na hii tutorial, itakuwa ni vizuri zaidi. Sasa twende hatua kwa hatua bila kupoteza muda. Kitu cha kwanza, ukishachukua picha yako kama hivi, umeshaiweka kwenye Adobe Photoshop yako kama hivi unavyoiona, nimeshaingiza kwenye Adobe Photoshop yangu. Ukiangalia huku upande wa kulia chini kuna kitu kinaitwa layer. Kwa mpaka unahitaji kufahamu retouching, basi na imani hiyo step nyingine za kufahamu hii layer hii ni nini zote unazijua. So ukishafika kwenye layer hapo, utaiclick hii layer ambayo unaiona hapa imeandikwa background, lakini ndio ya picha yetu. Afu ukishamaliza hapo utakuja kutoa haka ka lock hapa, utatoa, utaibonyeza tu lock yenyewe itatoka, and then picha yetu itakuwa kama hivi, itasoma layer 0. Unaweza kuibadilisha jina, labda mfano mimi naandika labda mfano naweza nikaandika Kilangaso, nikaiandika hivyo and then nikabonyeza kama hivyo, ndo muhusika wangu. So unapofanya kazi unabidi hakikisha kazi yako hiyo ki professional, uhakikishe unafanya uprofessional, njia fulani ukizipita inakuwa ndo vizuri zaidi. Labda nikizungumzia njia namaanisha vile vipengele vya layer, unahakikisha kila layer yako inakuwa ina jina, hiyo inakuwa inapendeza zaidi. So ukishafanya kama hivyo, umeona kama hapo ulivyoona, kitu cha kwanza unabonyeza Control J, unabonyeza Control J, zinakuwa zina duplicate, inakuwa Kilangaso ambayo haina copy, afu kuna Kilangaso copy. So unaweza kusema uandike labda ibaki hivyo hivyo, labda Kilangaso copy na Kilangaso sio copy, au unaweza kusema Kilangaso juu, Kilangaso juu afu na hii nyingine Kilangaso itakuwa Kilangaso chini. So baada ya hapo, after hapo, hii ya juu hakikisha hii ya chini, unaona hapo kuna kitu kinahama, umeona hiyo shadow inahama. Sasa shadow iwe juu hapa, ikishakuja juu hapo unabonyeza Control I, inakuwa kama hivyo unavyoiona hapo. So after hapo ukishabonyeza Control I itaonekana kama hivyo unavyoona hapo kwenye hiyo picha yetu kwenye screen yetu. So ikishaonekana kama hivyo, unakuja unaenda kwenye filter hapa. Ukishaona unakuja kwenye filter, unabonyeza filter, alafu unashuka chini kwenye hii other, unakuja kwenye high pass, unabonyeza high pass, itasoma kama hivyo. Hapo utakutana kuna namba za high pass. Utakutana na hapo kuna 10, lakini unaweza kukuta labda mwingine kuna 5, unaweza kukuta 6, lakini ili upate retouching nzuri hakikisha vipimo vyako hapa kwenye high pass vinanasa kwenye 10. Kwa nini 10? Nitakwambia baadaye, twende uone. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza okay. Hii hapo utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utaenda tena kwenye filter, alafu utaenda kwenye blur, alafu utapeleka pembeni, utaenda kwenye Gaussian blur, utaibonyeza Gaussian blur. Ukija hapa pia unakuta kuna namba kama unavyoona hapo, napenda kuziita kodi. Kuna namba unazoziona hapo, hizo ndo kodi za Gaussian blur. Sasa kodi za Gaussian blur ni unatakiwa uweke ngapi?
Hapo sasa inategemeana na picha yako wewe, maana hiyo Gaussian blur, I mean ni ndo ile retouching yetu ambayo tunaenda kukutana nayo, lakini hapa tunaita Gaussian blur, lakini ndo ile retouching. Sasa unapoiongeza inapokuwa kubwa, labda mfano ikiwa kubwa labda 10, I mean retouch yako itakuwa smooth zaidi, yani itazidi. Kwa sometimes unaweza ukajikuta mpaka imekuwa too much. Kwa hiyo ikishakuwa ndogo ukiipunguza itakuwa ndogo, au ukitoa kabisa mpaka sifuri inaweza ikawa haionekani. Sasa inabidi uweke vipi? Unabidi ubalance kuanzia 5 kushuka chini, au sometimes kama picha imepigwa kwa uzuri unaweza ukapiga hata mbili, hata moja kama hutaki retouching ambayo isizidi kwa hata moja hata mbili vyovyote. Lakini kama ukihitaji wewe mwenyewe kulingana na matokeo, kwa sababu nishakupa msingi kwamba hii kazi yake ni nini, unaweza ukaweka hata 100, ni wewe mwenyewe kwa jinsi unavyotaka. Mimi sijui, hilo ni hitaji la kwako wewe mwenyewe. Kwa after hapo utakuja kubonyeza okay, utabonyeza okay, itakuwa imesoma kama hivyo. Ukishabonyeza okay, utakuja hapa kwenye ile yako kwenye hii ya hii kilangaso juu ndio tunaendelea kubet nayo. Alafu mwisho wa siku unakuja kwenye normal hapa. Ukishakuja kwenye normal unaitafuta VVD light. Unaitafuta VVD light ipo wapi? Hii hapa. Umeona? Unaibonyeza VVD light kama hivi. Ukiweka VVD light picha yako unaona kabisa imebadilisha muonekano, imekuwa kama hivi. Yaani imekuwa ile smooth, ile retouching kama kuna retouching fulani ambayo ipo. Sasa hiyo ndio kitu ambacho tulichokuwa tunakihitaji sisi. Kwa after hapo unakuja hapa una add layer mask hapa. Umeona hapa kuna hiki kidude hiki kashadow hapa, una add layer mask. Hakikisha kitu kimoja, usikurupuke kuiangalia video kwa kurusharusha, mwisho wa siku ukashindwa kuelewa. Add layer mask unatakiwa hizi hapa tuna layer zetu mbili, hii ya juu, hii ya juu kirangaso juu ndio tunaocheza nayo. Kwa hiyo hata ukitaka kuadd layer mask usije ukaadd hapa, unahakikisha una add hapa juu, alafu utakuja utaiclick add layer mask. Kwa hiyo na hapo utakuta kuna naniliu mbili. Kwa hiyo unaweza kikama hapa au kikama kwenye rangi nyeupe ama hii ya kaki, lakini inatakiwa hiyo shadow ambayo unaona hiyo stroke nyeupe ambayo inauzunguka inatakiwa ikae kwenye hiyo rangi nyeupe yenye background nyeupe. Kwa after hapo kama ukiona imekuja hivi hakikisha, na ni mara nyingi ukibonyeza tu hapo inakuja huku, lakini kama umeona umefanya kwa bahati mbaya, kwa hakikisha inakuja huku, maana ukisheka yani hakikisha inakuja kwenye hii nyeupe. Ikija kwenye hii nyeusi utajikuta unafanya, lakini matokeo yake haupati kama kitu ambacho sisi tutakipata. Kwa after hapo ukishakuja mpaka hapa una ni cha kufanya wewe, ikiwa hivi hivi unabonyeza Control I. Kwa picha yetu ukiangalia ilipokuwepo imerudi tena mwanzo kama ilivyokuwepo. Kwa hiyo hapa sasa, hizo ndo njia za kufikia hiyo process ya kufanya retouching. Sasa tunafanyaje retouching? Mara nyingi nimekutana na makosa watu wengi sana, baada ya process zote anashuka layer ya chini hii. Haipaswi kushuka kwenye ile ya chini, tunatakiwa tudili na ile layer yetu ya juu, ndio retouching yetu. Hii ya chini ni picha yetu, alafu hiyo ya juu ndio tumeshaibadilisha, ilikuwa ni picha lakini tumeshaibadilisha kuifanya imekuwa ndio kodi yetu ya retouching. Sasa baada hapo unafuata nini? Baada hapo utaizoom in picha yako kama hivyo unavyoona, and then utabonyeza herufi B. B ni maana yake ni brush, au ukija kwenye tools huku utaitafuta brush, utaiclick brush and then utaona kama hivyo. Hiyo changamoto imekuwa inawakuta watu wengi sana. Ukishabonyeza brush inakuwa haitokei brush, kinatokea ako ka alama ka jumlisha. Hiyo ni tatizo ambalo hata mimi mwenyewe nishawahi kukumbana nalo miaka fulani huko nyuma. Nilikuwa nikijaribu kufuatilia lakini nikawa nakosa majibu. Kuna baadhi ya tutorial, sio kila tutorial utaipata kwa sababu kuna tutorial nyingine watu waga wanazidharau. So mimi baada ya kufuatilia nikafanya uchunguzi wangu mimi mwenyewe nikaja kugundua okay, hili tatizo kumbe linafixika kwa sababu linatokea kwa sababu fulani afu linafixika. Yaani sio tatizo, ila tu wakati ukiwa una edit hapa hapa kuna option ukizibonyeza nitakuelekeza ndio inatokea hivyo. Sasa unaitoaje hiyo hapo ili mradi irudi kwenye kale kamduara? Ukishaona hivyo inamaanisha umewasha caps lock, umeiwasha caps lock, yani ile caps lock kwenye keyboard yako hapa, ndio maana unaona inatokea hivyo. Sasa baada ya kufanya hivyo unatakiwa uizime caps lock and then ndio kunakuja kaduara. Kwa hiyo ukiwasha caps lock yenyewe inakuwa inapotea, inakuwa kama hivyo, kwa hiyo huwezi ku huwezi kubrush vizuri, lakini ukitoa unakuwa umepata kitu kama hicho. So after hapo unafanya nini? After hapo unaanza kubrush mdogo mdogo wewe mwenyewe kulingana na uhitaji wa kwako, ili mradi uone unapata matokeo gani. Sasa ngoja tu brush na sisi tuone, tu brush tu ile random, lakini ili tuone matokeo ni nini. Lakini ukishaona hapo kuna unabonyeza right click and then unakuja hapa kuna niliu brush lako una resize liwe kubwa ama liwe dogo. Alafu kuna hii hapa pia, hii ni ile retouching yetu, iwe kubwa iwe ndogo. Kwa hiyo unaangalia wewe mwenyewe unavyotaka kulingana na picha, matokeo yako yanavyoonekana. Mimi nakupa msingi, lakini vitu vingine utakuwa unaangalia wewe mwenyewe nini unachokihitaji. Siwezi nikakufundisha retouching yako inatakiwa ionekane hivi, no. Wewe una jicho la kwako mwenyewe. Mimi sikufundishi retouch yako ionekane vipi, ila mimi nitakufundisha ni namna gani ya kufanya ili mradi uweze kuretouch. Kwa mwisho wa siku picha yako ukiangalia kama hivyo unavyoiona, labda mfano tunakuja tukizima hapa, unaona jinsi ilivyo mikunjo, ukiwasha unaona jinsi inavyoonekana. So hiyo ndo retouch ambayo nilitamani nikushirikishe ndugu yangu mwenzangu, kijana mwenzangu wa Sina Muda. Mimi kweli sina muda, na wewe mwenyewe naamini hauna muda, ndio maana nimeandaa tutorial fupi ambayo haitakuchosha. Jina langu naitwa Mwanasayansi na hii ni Mwanasayansi Studio. Hapa utapata tutorial mbalimbali zinazohusiana na Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro na masuala ya AI na masuala yote ya After Effects na kila kitu kuhusiana na masuala yote ya production. So usiache kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni yako. Kama umependa basi unaweza ukatoa maoni yako kushirikiana na sisi ili mradi tujadili na mambo mengine yaweze kwenda. So like, share na marafiki zako. Niseme asante na nikutakie siku njema.